Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. جزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، يقول الدكتور الأستاذ مصطفى السباعي رحمه الله: جنب ولدك قرين السوء كما تجنبه المرض المعدي، وذلك منذ طفولته، وإلا استشرى الداء ولم ينفع الدواء. Katika kipindi cha nyuma kidogo kilichopita, tulikuwa tukikumbushana na kupeana faida kutoka katika kitabu Hakadha Allamatni Alhaya. Tulikuwa tukizizungumza baadhi ya hikma na mawaidha aliyoyatoa katika kitabu hicho mwanachuoni Mustafa As-Sibai. Sibai, tulipata hikma nyingi mno. Leo miongoni mwa hayo ambayo tulikuwa tunakumbushana, tukumbushane hili ambalo ni muhimu katika mujtamaa wetu. Anasema katika kitabu chake hicho, jannib waladaka qarina su, muhifadhi mno na umwepushe kijana wako, mwanao, mtoto wako na warafiki wabaya. Kama tujannibuhu min almaradhi almu'di, kama vile unavyomwepusha na kumweka mbali na maradhi yenye kuambukiza, maradhi ambukizi ambayo ni fatak. Wadhalika, na jambo hilo la kumhifadhi na kumweka mbali na rafiki mbaya, mundhu tufulatihi, Lianzie kutokea utoto wake na udogo wake. Muepushe mwanao na watu wabaya. Hilo ni jukumu lako wewe mzazi, na hiyo ndiyo maana ya kulea. Lakini kazi yako ni kuleta chakula, kununua nguo, kuleta maji. Hiyo inaweza ikaingia katika madhumuni ya kufuga, lakini ulezi ni ule wenye kuchanganyika na mambo yatakayomletea faida yeye na ukafurahi wewe kila ukiona zaharatu ua lako hili umelipalilia, umelimwagia maji, umelitunza, tasuru nadhirin, hata wenye kuliona katika jamii wanakuwa wana furaha. Unafanyaje sasa ili umlee? Janibhu karinas, mwepushe na rafiki mbaya. Kama tujannibhu almaradha almu'diya, kama vile unavyomwepusha na maradhi mabaya. Hakuna anayeridhika mwanawe akafanya mambo yanayopelekea maradhi mabaya, au akaona moto ule akamwona mwanawe anaingia uchafu ule kwa macho yake akampeleka. Tujannibhu kulla hadha wadhalika, na jambo hili la kumwepusha na rafiki wabaya kama unavyomwepusha na maradhi mabaya, mundhu tufulatihi, lianzie kuanzia utotoni mwake. Wa illa, kama hujafanya hivyo, istashra dau walam yanfai dawau, maradhi yataenea, kila kiungo cha mwili kitaambukizwa na ataharibika mwili mzima, yataenea maradhi na haitofaa tena dawa. Kuna kijana wangu mmoja hapa, wakati tukimzungumzia huyu bwana mkubwa na hikma zake, anambia huyu Mustafa Simai huyu ni mtu wa wapi huyu? Ana akili kubwa. Kaambia kwanza sio Mustafa Simai, sio Simai, Sibai. Simai ni jina maarufu Unguja na Pemba, lakini huyu sio Simai, huyu ni Sibai. Ba sio ma, Siba. Anatupa moja miongoni mwa vidokezo muhimu sana katika tarbiyatul auladi ala mahasin alkhuluq, moja katika mambo makubwa ambayo hapo ndipo watoto wetu huharibikiwa kuanzia ujana wao na marafiki wabaya. Hebu pata nafasi siku moja umuulize mtoto, kijana au hata mtu mzima leo aliokuwa 40 45 amepata labda mtihani wa ulevi, mlevi, muulize wewe ulianza lini kulewa? Akwambia sasa hivi bwana, na miaka karibu 30 nalewa. Ulianza lini? Nasema nilianza nilipokuwa shule form 4 pale, nilikuwa na washikaji kila weekend tukiruka ukuta tunakwenda disco, tunakwenda wapi. Basi huko ndiko balaa hizi zilivyoanzia. Alianzia na washikaji au mvuta bangi. Mwenyezi Mungu awaondolee vijana wetu matatizo haya. Muulize, wewe umeanza lini kuvuta? Nilipokuwa form 2 bwana, nilipata mtihani, nikawa wazazi wangu wamekosana nyumbani, stress tu, hali ya ufukara na nini. Washikaji wakaniambia, bwana wewe ukitaka usiteseke na haya mawazo, piga bomu mbili tatu. Pale ndipo nilipoanza, piga moja baridi moja moto. Pale ndipo nilipoanza ulevi au kuvuta bangi. Kila mwenye historia ya mambo haya atakwambia marafiki, washikaji, wanangu, wanangu maanake ni marafiki.
Tunakwenda pahala, tunakuwa pamoja, tunakaa. Mimi mwenzao nimeleleka katika mabadi, sinywi, silewi, lakini wakaniambia bwana, kidogo changanya tu na soda, haitakuwa kali. Basi nilikuwa nikichanganya kidogo glasi moja ya pombe na changanya na moja ya kinywaji cha Fanta au Coca-Cola. Baadaye tena kidogo kidogo imekuja. Au yeyote aliyepata mtihani wa machafu ya aina yoyote, umuulize, atakwambia ni washikaji. Na nilianza hili utotoni, katika umri mdogo. Hayo yanaanzia huko. Sasa ukishaona mtu amekuwa chain smoker, alianza mbali, imekuwa tena ni uraibu. Amekuwa mlevi mpaka analewa lewa, ilianzia mbali. Na ilianzia wapi? Rifaqu su. Hapa kuna mtihani mkubwa sana. Yule ambaye hawezi kukukamata akakwambia bwana, idha nudiya lisalati min yaumi ljumuati fasau ila dhikrillah. Leo tunakwenda kuswali msikiti gani? Leo tuende kwa Uthman Maalim. Hapana, tusiende kwa Uthman Maalim, twende kwa fulani ibn fulani. Twende. Asiye kushika mkono siku kama ya leo akakupeleka katika masajidu na fi Zanzibar, huyo si rafiki mzuri. Asiyekuambia mbona leo nakula na ni Ramadhani, huyo si rafiki mzuri. Asiyekuambia bwana, tukiandamana ukianza kutukana tukana ovyo, mimi na wewe urafiki utakufa, huyo si rafiki mzuri. Kwa sababu haya yote haya matusi yanayotoka katika vinywa vya marafiki ndiyo yanayotuambukiza nasi tukawa watukanaji. Na mara nyingine hayaanzii kwa marafiki, yanaanzia nyumbani. Baba salamu yake ni tusi, mama kuitikia salamu yake naye pia ni tusi. Fa idha kana rabbul baiti bitabli dariban, ikiwa mlezi wa nyumba anapiga ngoma, fala talumi sibyana ala raqs, utawalaumu vipi watoto wakitimka na kucheza? Sasa zile autari mbaya mbaya, maneno mabaya mabaya, maneno machafu machafu, mitusi mikubwa mikubwa, yote huwa yanaanzia pahala, ikawa ni sehemu ya tarbia. Na tarbia si lazima baba aseme mwanangu, si mnasikia domo langu lilivyokuwa chafu kila asubuhi ninavyotukana, ndo salamu yangu nikiamka kitandani tu. Igeni. Si lazima useme hivyo. Leo ukija kutoka katika safari zako, ukigonga mlango kama mara tatu mara mbili hujafunguliwa, yale matusi unayoporomosha, kesho na yeye akija kama hamjamfungulia ataporomosha zaidi ya yale. Mafunzo yenyewe yanakuja hivi. Unavokaa na mkeo mkatukanana, nipe nikupe, alfu, 2000, 100, milioni, si lazima waambie na wewe iga hivi na mkeo. Akija akioa akikosana na mkewe, yale alikuwa akiyasikia kwa babake ataongeza, kwa sababu mrithi huwa anazidisha. Sasa mafunzo huwa hivyo, malezi huwa hivyo. Watu wanafikiri kulea kwamba lazima labda uwaambie watu, watoto wenzako, washikaji, wala mara nyingine sio uwaambie. Action speaks louder than words. Vitendo vinazungumza kwa ufasaha kuliko maneno. We fanya tu, wao wataiga. We anza tu, watamaliza. Na wanajua wewe wenyewe namna ya kumaliza. Ndio maana Qur'ani yetu ina aya 6236. Aya za Qur'ani zote 6236. Katika aya hizo zote 6236, 130 tu zimezungumzia mambo ya ibada, mambo ya swala haya, saumu hizi, zaka hizi, hizi ibada hizo tunazozifanya. Katika 130 katika 6236, 2% imezungumzia ibadati. Lakini aya 1504 zimezungumzia akhlaq, sawa sawa na 25%. 2% zimezungumza ibada, 25% Akhlaq, muthul, qiyam, desturi, silka zilizokuwa nzuri, aya za ukweli, ukarimu, kuacha uongo, kuwa na tabia nzuri, aya 1504. Kana kwamba unaambiwa we Muislamu, kama huna adabu, raji islamak, raji dinak, jipekue vizuri. Kama hujawa na adabu Muislamu, jitizame vizuri, uko kwenye hatari ya Uislamu wako. 25% zinakufundisha mabadi lilislamia, musul, qiyam ulya, mbona wewe hujajifunza? Na ni ajabu ukimwona mtu khamsu salawat lakini mtovu wa adabu, ni ajabu kweli kweli. Hasanuddin sayyiul khuluq, mzuri wa dini mbovu wa tabia. Mara mpaka afike huko msikitini kisha fanya mengi ya kunaqidhu Uislamu wake na dini yake. La, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule wenzake wapate salama ya ulimi na mkono wake. Je, wanapata salama? Akmalul mu'minina imanan, Muislamu aliyokamilisha imani yake kikweli, ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa tabia. Dini, Qur'ani nzima ni tabia, na on top of kulli shay, Mtume wetu anaambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Rahimallahu al-Imamu al-Busiri aliposema katika Mimia, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami, amewashinda Mtume Muhammad mitume wengine wote. Faqa nabii fi khalqin, katika uzuri wa umbo lake, wa fi khuluqin, na katika uzuri wa tabia yake, kawashinda wote. Walam yudanuhu, na wala hawakumfikia, fi ilmin, katika elimu aliyokuwa nayo, wala karamin, wala ukarimu aliopewa na Mola wake. Hizi ni tabia za mtume wetu Muhammad. Vipi wafuasi wake tunakuwa kinyume na yeye? Sasa Mustafa Sibai rahmatullahi alaihi anakuambia jannib waladaka karina su, ukitaka kumfunza mtoto wako vizuri afunzike, kuwa na wasiwasi na anaoandamana nao, kuwa na wasiwasi na mabesti wake na marafiki zake na vikao vyake na washikaji wake. Janibhu, tena umwepushe, umwambie fulani na fulani na fulani na fulani, sitaki uandamane nao, ufe urafiki wa wale kutoka leo. Sasa hao wazuri wako wapi? Mtihani tuliokuwa nao ndugu zangu Waislamu, sisi miongoni mwa matatizo yetu makubwa leo ni matatizo ya maadili. Kule tunakowapeleka watoto kwamba wakapate maadili mema, kule ndo wanaanzia kuharibika. Man yuslihu lmilha idha lmilhu fasad, ni nani atakayeitengeza chumvi ikiwa chumvi ndiyo kutengeza? Sasa chumvi leo ndo imeoza na imeharibika, tutaipeleka wapi? Kule tunakompeleka mtoto kwamba huyu pale akastaarabike, kumbe ndo tunaenda kumpoteza. Kwa hiyo uwe mtu wa kuchagua hata wanaoandamana nao. Mushkila wetu ni huu mkubwa, ndugu zangu.
Sisi ambao tunakuja misikitini tunashuhudia mambo mengi katika msikiti, na baadhi ya mambo yanda laha jabinu hayaa khajal yanafanyika humu humu. Sasa tufanye nini? Ni mushkili mkubwa. Tuambiane sana kila kukicha mambo ya malezi, kwa sababu kuilea jamii katika malezi mema ni kuja kuwapata wanandoa wazuri, wake wazuri, waume wazuri, na kuwapata wanandoa wazuri ni kuja kuwapata watoto wazuri, na kuwapata watoto wazuri ni kumsaidia mpaka Mheshimiwa Rais kulea raia wazuri katika nchi. Tanzania hii ikiwa na watoto na watu wenye adabu, hatutoyaona yale ambayo ukiyasikia sasa hivi kwenye mitandao, oh, unasema mtihani gani? Kwa sababu tumewalea watoto katika mabadi na khuluq alqayyima, rifaqu su. Hata Qur'ani imeelekeza, nenda katika Suratu Zukhruf aya 68, ukitoka hapa kaitizame vizuri. Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduw. Anasema washikaji kwa lugha ya leo ya vijana. Al-akhilla ni yule rafiki wa ndani, watu wa Lamu wanaita bui, khalil, zile top secret zako anazo. Yani kunywa maji nibakishie mimi, wanasema Waswahili. Mnakunywa glasi moja, mnaweza mkalala kitanda kimoja, mkakaa kiti kimoja, meza moja. Na khalil, khalil ni mtu mkubwa. Ndio maana sawa, attakhadha Allahu Ibrahima khalila, khalil rafiki. Anasema liqa'ul khalili shifaun ghalil, kukutana na mpenzi rafiki kama huyu ni dawa ya maradhi. Sasa Allah anasema al-akhillau, marafiki hao, yaumaidhin, siku hiyo. Siku gani? Siku ya Kiyama. Yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun, marafiki hao watakuwa maadui siku ya Kiyama, wao kwa wao. Hapa walikuwa wapenzi, glasi moja tuna share, ni marafiki wa ndani. Sikubali kukuona umedhulumiwa, sikubali kukuona unanyanyasika, sikubali kukuona huna, sikubali kukuona una huzuni, lakini mimi na wewe tutakuwa maadui siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo tumeyarithi na kurithiana yameharibu relationship yetu na Allah siku ya Kiyama. Sasa moto ule pale, mimi kumbe nakwenda motoni kwa sababu ya kukufuata wewe. Ndo Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Aya imemaliza hivi, illa almuttaqin, isipokuwa wale marafiki waliomchunga Mwenyezi Mungu katika maharimi zake alichokiharamisha, katika kile alichokiongoza Allah, akapatikana rafiki akamsaidia rafiki yake katika takwa. Illa almuttaqin, marafiki ambao hawatokuwa maadui wala hawatojuta siku ya Kiyama ni wale waliochunga ucha Mungu. Unaye? Au unaweza ukasema sasa, baba, usiandamane na yule mshamba mshamba yule, kutwa yuko msikitini tu, chana na hao watu, usiandamane na fulani, usiolewe na fulani, usifanye hivi na fulani. We baba, unaweza ukamchagulia mtu ambaye unahisi ndio atafanikiwa, anavaa suruali chini ya makalio, akitembea akakamata hapa katikati ya mapaja yake, akizungumza na badudua mdomo na kufanya hivi, mara kafanya vile. Unaona, hii ndo maendeleo. Unaona, huyu ndo anajitambua. Hawa ndio watu wa kuiga, qudwa. Ikhwatal iman, sio Suratu Zukhruf tu ilivyozungumza quranau su. Nenda katika Suratul Furqan, Allah anasema wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula wa yawma ya'addu adh-dhalimu, siku atakapouma chanda dhalimu ala yadai, kwa kujuta aseme nini? Ya Rab, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ole wangu mimi, bora ningechukua njia aliyokamata mtume nikafuata hiyo. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan, laiti nisingemfanya fulani khalilan, kwamba ni rafiki yangu, urafiki wake umenipoteza. Laqad adallani, Qur'ani inasema hivi, amenipoteza nini? Ani dhikri, kumkumbuka Mola wangu. Baada idh jaani, na yote ilikuwa yananijia, nimeyasikia watu wanasema, lakini adallani fulani, besti wangu fulani ndiye aliyenipoteza. Huna rafiki anayekunywa pombe, mlevi, mzinzi, mcheza kamari, mwenye miraibu ya ajabu ajabu, uko nao? Hawajakuvuta, hawajakuambia hata siku moja jaribu. Inavuta katika upande ule, ni mbaya, mtihani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bukhari na Muslim sahih anasema, mathalu ljalisi salih kahamili lmisk wa mathalu jalisi suu kanafikhi lkir, rafiki mbaya ni sawasawa na mfua vyuma na rafiki mzuri ni sawasawa na muuza uturi. Hamilu lmisk imma an yahdhika, imma an tashtari minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan. Muuza uturi ana mambo matatu: ima ununue, ima akugaie, ima ile kusikia harufu nzuri tu kutoka kwake. Hayo mambo yote yanafurahisha. Huyo ndio rafiki mzuri, Mtume kampigia mfano huo. Ama rafiki mbaya anasema ni kama mfua vyuma, Haddad, lile tanuri lake anapopuliza ile moshi ukatoka, anasema imma an yahriqa thawbak wa imma an tajida minhu rihan muntina. Kuna mawili kwake, ima aunguze nguo yako au ile wewe unasikia tu harufu mbaya, basi ndio unapata kutoka kwake. Huyo ndio rafiki mbaya. Hii ni mifano ya Mtume mtukufu wa daraja. Ewe mzazi, umefanya jitihada gani katika hili? Unaogopa kumgomba, atanuna huyu, na akinuna huyu wiki nzima hatusemeshi hapa nyumbani. Ah, mwanangu mimi sipendi hata kumhuzunisha. Au atalia huyu, ukimwambia washoga zako walokuja hapa sitaki tena, huyu atalia huyu, na mimi sitaki kumliza mwanangu. Haya, ukicha mwana kulia utakuja kulia wewe siku moja. Mata indama lam yanfa'i dawa wa indama yastashri adda, yale maradhi yakishaingia yakakaa pahala, utatamani kuja kumsaidia usiweze tena, kwa sababu kishakuwa mbuyu. Mbuyu huwezi ukausarifu unavyotaka, kishakomaa huyu. Na wengi tushakuwa mibuyu sasa hivi, yale ambayo wazazi wetu walikuwa wakiyaona wakisema, ah, haambiliki huyu, wewe unamjua mwanao, asema naye wewe, asema naye wewe. Wazazi wanajishauri, wakwambie uache bangi au usia, wanajishauri huyu kwa bangi zake hizi atakuja kuwafanyia mpaka watoto wako ambao ni dada zake na vitendo vibaya, na ulevi wake huu, hata yeye mwenyewe atakuja kufanyiwa mabaya. Kwa hali hii, mwambieni mapema, wasa tutamuudhi, tutamkera. Bora mumkere Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumkera mtoto. Mnamwandalia kila anachokihitaji kwa ajili ya maisha yake, avute bangi vizuri, alewe vizuri, afanye mambo yake vizuri, kila wasaili ya kufanya hivyo mnamuandalia. Iko wapi dauri kama ya baba katika malezi? We kijana, Tafadhali chagua marafiki wazuri, chagua watu wazuri. Kutoka kwa marafiki wabaya utajifunza wizi, utajifunza uasharati, utajifunza ala alaqal utakuwa mraibu, utakula marungi. Mirungi inawezekana watu wengi wa Tanzania hawayaijui kwa sababu ni sehemu ya madawa ya kulevya, lakini kule Kenya ni kitu cha kawaida. Kila weekend mtu anakuambia lazima nipate dharba mbili tatu, anatafuna we na vitu vinginevyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani aya zaidi ya 1504 zinazungumzia mabadi na khuluq. Ikiwa wewe una rafiki mzuri mchunge, na ikiwa una rafiki mbaya usije ukaenda ukasema bwana Othman Maalim kaniambia nikae mbali na watu kama nyinyi. Basi huna akili mpaka umtaje Othman Maalim. Mtume alipokuambia nenda zako kague wagonjwa kwa sababu unapata thawabu nyingi sana, ukifika waombee dua, sema maneno mazuri ya kuwapa matumaini. Huna akili ukifika pale usema kullu nafsin dha'iqatul maut. Huna akili ukifika kwa mgonjwa malaria hii, tumemzika mmoja juzi na malaria ni hiyo hiyo. Kwani ilianzaje? Alianza kukoa koa, alianza hivyo hivyo. Huna akili? Jiongeze katika hata namna ya kufanya mambo. Haya ni mawaidha, si kwako wewe tu, hata kwangu mimi. Si kwa watoto wako wewe tu, hata mimi nina watoto. Si kwa binti zako wewe tu, hata mimi na binti zangu. Kwa hiyo mimi ni kama mfano wa dobi, unamletea nguo ili akufulie iwe safi, lakini akitaamaka mikono yake yeye ndo inakuwa safi zaidi. Watoto wangu wanasikia, wengine wanakuja kuswali hapa hapa, wanajua nini baba anamaanisha, atajifunza. Hala haja ya kwenda kusema bwana nyinyi kutokea leo 1 2 3 5. Allah anasema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, kuwa mmoja miongoni mwa hao waliopewa hikma. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Al-akhillau yawma'idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min adh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum.